Bwana Yesu apewe sifa. Merry Christmas. Na shukuru Bwana maana Mungu ametulinda. Tumefika hapo, tuelekea kukaribia kumpokea mwana wa Mungu. Maana tumebakisha tu siku moja. Na naona ni vizuri Roho wa Bwana amenisaidia niweze kushare neno la Mungu kuhusu kuzaliwa kwake mwana wa Mungu. Vile aliweza kuzaliwa, maana ni wakati wake tuweze kumheshimu. Najua pia utamheshimu ukisikiliza na tena kuamini hili neno. Na ikiwa mwana wa Mungu hajaweza kuzaliwa ndani yako, hujaweza kumpokea Yesu mwana wa Mungu, ni vizuri tunapoenda kucelebrate hii Krismasi ukaweza kumpokea Yesu mwana wa Mungu ndani ya moyo wako, ukaweza kuokoka kama haujaokoka. Na ukiwa umeokoka ni vizuri kuhoji moyo wako, kupeleleza moyo wako, kumake sure ya kwamba unaishi maisha ya utakatifu, maana Yesu mwana wa Mungu ni mtakatifu. Ni tukaweza kuishi maisha ya utakatifu. Na narudi wakati tunamcelebrate birthday yake, tunakumbuka kuzaliwa kwake. Kama vile sisi watu tunafurahia birthday yetu, ndivyo tunafaa kufurahia hii birthday ya Mwokozi wetu. Mwokozi Yesu alikufa na akaweza kufufuka. Kwa hivyo hatu celebrate mtu ambao alikufa, mtu alikufa huwa celebratiwe. Birthday yake huwa haikumbukwi, hata kama alikuwa anapendwa namna gani, hata kama alikuwa president ama alikuwa king, akikufa anakufa, hatuwezi celebrate birthday. Lakini mwana wa Mungu alikufa na akafufuka, na ndiposa tuna celebrate, huwa tuna celebrate birthday yake. Na hili ni jambo linajulikana mpaka mbinguni, na ni jambo linafurahisha Mungu zaidi. Unapokumbuka na unapoweka lile jambo ndani yako ya kwamba nafurahia kuzaliwa kwake mwana wa Mungu. Hii ni jambo linatambulika. Siku ya leo nataka tufikirie juu ya Mariam, vile alibeba hii mimba yake akiwa bikira, na pia Joseph alikuwa bikira, hata yeye hakuwa ameonana na mwanamke yeyote. Nataka ufikirie ule muda walikuwa na muda mgumu. Acha tusome kidogo ndio tuweze kuandamana. Matthew 1 in verse 18. Basi kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Maria mama yake alikuwa amepozwa na Yosefu, lakini kabla hawajakutana kimwili, Maria alionekana kuwa na mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Tuteremke kidogo. Kwa kuwa Yosefu mwanaume aliyekuwa amempooza alikuwa mtu mwadilifu. Joseph alikuwa mtu mwadilifu. Joseph pia hakuwa ameonana na mwanamke yeyote. Hata yeye tuseme alikuwa virgin. Ilikuwa muda mzito pia kwake, amempooza msichana na alikuwa anampenda na hakutaka kumhaibisha. Ukiteremka hapo utakuta vile ama tunajua vile alikuwa amepanga kumwacha Mariamu, lakini malaika wa Mungu akaweza kumtokea. Mary, malaika alimtokea na kumwambia ya kwamba yeye ni mwanamke ambaye ameheshimika na amebarikiwa kuliko wanawake wote, maana yeye atapata mimba ya Roho Mtakatifu, atapata mimba. Akauliza malaika, nitawezaje kupata mimba na sijaionana na mwanaume yeyote? Malaika akamwambia, usijali, bali Roho wa Mungu atakuja juu yako, ndio utaweza kupata mimba ya Roho Mtakatifu, nawe utamzaa mtoto wa kijana na jina lake utamuita Yesu Kristo, mteule wa Mungu. Mariamu akaweka lile jambo ndani yake na akawa na uhakika ya kwamba nitapata mimba, maana hakubishana na malaika, ameshachaguliwa, hakuwa na lingine la kufanya. Na alipobeba hii mimba alisubuka kama kawaida. Tunamuona hata akitorokea kwa anti yake, juu alishindwa ataambia wasichana wenzake namna gani, wanalika wenzake atawaambia namna gani. Kila mtu katika kijiji, kila mmoja aliyemuona, kama Joseph alinotice hii mimba inaonekana. Unajua wanaume wanakuanga wa mwisho kuona. Wengi hawaonangi, lakini kuna wao wanajua, lakini wengi ni ngumu sana.
Wamama walikuwa wamenotice mapema na kuanza kumshengenya. Ilikuwa ni muda mzito, hata kama alikuwa amesikia sauti na alikuwa na ile uhakika, alikuwa na muda mzito. Lakini ukweli ni kwamba kuna ukweli ulikuwa ndani yake ya kwamba nilinenewa na niliambiwa, na hakikisho lile ni ya kwamba kabisa ukweli niko na mimba na sijawahi lala na mwanaume mwingine. Kwa hivyo vile malaika aliniambia imetimia. Akawa na ule uhakika. Dada yangu, ndugu yangu, siku ya leo nataka kukuambia ukuwe na uhakika. Mara mingi watu tunakosa uhakika. Mara mingi mashida huwa zinatuchanganya. Tunasahau sauti iliyotunenea. Tunasahau ahadi ambayo Mungu alituahidi. Najua kuna ahadi Mungu alikuahidia. Najua kuna maombi umekuwa ukiomba na kumwamini Mungu. Na maybe kuna sauti ilikunenea na kuambia kwamba nitatimiza hili, ama nitafanya hii, nitakubariki. Sauti imekuwa ikikunenea, lakini kwa ajili ya mashida na mateso umekuwa karibu doubt hii jambo. Vile watu wanakucheka, hakuna mtu unaweza kushare na yeye hili jambo. Maana ukijaribu kuambia mtu anaona kama we ni wazimu. Unasema utabarikiwa, utafanikiwa, utapewa hiyo maisha unasema utaishi. Lakini mtu akikuangalia anaona unakaa shida, umechanganyikiwa. Hakuna mtu anaweza amini ya baraka ile unaongea juu yake. Hakuna mtu anaweza amini ya kwamba umebarikiwa. Lakini ukweli ni kwamba unajua umebarikiwa. Unajua kuna uhakika Bwana ameniahidi. Dada yangu, ndugu yangu, nataka uwe na uhakika kama vile Mariamu alikuwa na uhakika. Hakubishana na watu, hakushida akipigana na wao. Alijua hata kama kuna mtu angemfocus amuulize, wewe uko na mimba, umetenda dhambi? Angemwambia sijatenda dhambi. Hii mimba ni ya Roho Mtakatifu. Sababu alikuwa na uhakika. Ndugu yangu, dada yangu, naomba uwe na uhakika wa hiyo baraka umebeba. Naomba uwe na uhakika kwamba wewe umebarikiwa, umeteuliwa. Ikiwa umeokoka, umeteuliwa, wewe ni mteule wa Mungu. Biblia inasema sisi ni wateule. Wewe si haehohe, wewe ni mteule, umeteuliwa na Mungu. Na ukiwa uko pale hujaokoka, wakati huu wa Krismasi wa kucelebrate birthday ya Mwokozi, ni vizuri kumpokea Yesu ndani ya moyo wako. Naomba katika huu wakati wa tunakaribia kuzaliwa kwake mwana wa Mungu, ninaomba hiyo baraka umeingoja miaka nyingi, hiyo baraka umeingoja kwa muda mrefu, ikaweza kuzalika ndani yako. Bwana akaweza, ukaweza kuiona, ukaweza kuwa na uhakika ya kwamba kweli ni Mungu ameninenea, kweli Mungu atakuja kutimiza. Dada yangu, nakumbuka kuna wakati nilikuwa na machozi mingi sana, maisha ya machozi. Na kuna siku moja customer alikuja na siku alikuwa ananunua kwa jirani. Alipomaliza kula ile alikuwa anakula, akakuja mahali nilikuwa nimesimama. Mimi sijai muona tena. Akanisalimia, akaniambia kesho yako imejaa furaha, kesho yako haitakuwa na machozi. Akanitingiza mkono, akaniongelesha mpaka kwa Kikuyu. Akaniuliza, unanisikia? Ni mtu sijai muona, mimi usikumbuka, naona ni malaika. Na nakumbuka nikikaa wakati wa corona, nikawa bado nimerudi kwa mashida ingine na mateso na kilio nyingi. Na nilikuwa nakumbuka ile sauti ilinenea, na hata nilikuwa na confess. Kuna mama nilikuwa naambia vile niliambiwa. Nikakutana na mtu akanisalimia. Alikuwa tu mtu simple, hata alipoenda niliuliza, mbona sikumuuliza majina yake? Akanisalimia, akaniuliza, na hapa unatokanga ni wapi? Kamwambia nimekomboa. Akaniambia hiyo mambo unapitia, hiyo mashida uko nayo imefika mwisho na haitaendelea. Mungu anakubadilishia maisha. Dada yangu, nataka uamini siku ya leo. Hiyo mambo umeyaona, umekuwa ukiyaona, mwisho wake umefika. Tunapo celebrate kuzaliwa kwake mwana wa Mungu, pia baraka yako uweze kuicelebrate na kuanza kumshukuru Mungu, maana utaipokea hiyo amekuahidi. Siku ya leo sina ile machozi nilikuwa nayo, Bwana aliweza kuyamaliza. Naye pia Bwana akumalizie machozi yako, aweze kukubariki.
na baraka yako izalike. Celebrate Mwokozi.